Tumekabidhi ni chama. Chama hichi tukizubaa, wenzetu wa upinzani msione wamelala, wanakwenda mbio. Kwa hiyo sitaki idadi iongezeke katika jimbo la Tunguu. Tunataka idadi ya Chama cha Mapinduzi ipande mbele.
Mbunge wa jimbo la Tunguu Khalifa Salum Saidi amewataka vijana wa Chama cha Mapinduzi kuwa mstari wa mbele kuendeleza amani iliyopo nchini kwa kuripoti vitendo mbalimbali vinavyopelekea uharibifu wa amani ikiwemo madawa ya kulevya na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia visiwe endelevu katika jamii. Ametoa kauli hiyo katika hafla ya ugawaji wa kadi za chama kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliomaliza darasa la itikadi huko tawi la Jumbi wilaya ya Kati mkoa wa Kusini. Amesema amani na utulivu ni nguzo imara ambayo itaimarisha chama kwa kuendelea kusonga mbele.
Ninyi vijana mnawajua wangapi wavuta bangi, mnajua wangapi wa madawa ya kulevya, mnajua wangapi wanaingiza madawa ya kulevya, au wangapi mnao uwezo. Msiwaonee haya, tuhakikishe tunakilinda chama chetu kwa haya. Kwa hiyo lazima mjitahidi mwatolee taarifa ama chamani ama kwa sheha ama polisi. Tuhakikishe tunakuwa na usalama wetu na nchi yetu, tunakwenda tunapotaka bila kuogopa, tutembee masaa 24.
Aidha, mbunge Khalifa ameahidi kuwa atazifanyia kazi changamoto zinazowakabili katika tawi hilo na kuzitafutia ufumbuzi ili kuendeleza darasa hilo la itikadi kwa kutoa wanachama imara wa Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru sana kwa risala yako, umeeleza mengi kuhusu masuala yetu ya hapa, changamoto za tawi nimeyasikia, na sisi kama viongozi wa jimbo la Tunguu tutalifanyia kazi. CCM oye!
Wakitoa wito kwa wanachama hao wa darasa la itikadi, katibu wa wadi ya Tunguu Simon Charles Kisinza na mwenyekiti wa kinamama wa wilaya ya Kati Maua Mohamed Ali wamewataka vijana hao kuyafanyia kazi mafunzo hayo ili kuendeleza Chama cha Mapinduzi kishike hatamu.
Ndugu zangu wahitimu wa mafunzo ya siasa na itikadi na uenezi, kuna mambo matatu muhimu. Moja, kupokea mafunzo. La pili, kuyaelewa mafunzo. La tatu, lililo muhimu zaidi, ni kuyafanyia kazi mafunzo. Sina shaka kuhusu kupewa mafunzo, sina shaka kuhusu kuelewa kwenu juu ya mafunzo hayo, lakini bado nataka mnithibitishie juu ya kuyafanyia kazi mafunzo hayo wakati chama kitakapoendelea kutumia mkono wake mrefu kuendelea kuwafuatilia.
Jamani, nimepata mafunzo. Katibu wa wadi ameshazungumza, amezungumza maneno matatu, lakini la mwisho ni muhimu. Hilo la mwisho alisema mafunzo tumepata, tumeyapokea, lakini tukayafanyie kazi katika maeneo yetu. Sio kupewa kadi ukaona ndo shamaliza shughuli, ameshapewa kadi ndo basi. Kadi nataka kulipiwa, kadi nataka kuhudhuriwa vikao katika sehemu zetu. Tuna vikao vya shina, tuna vikao vya tawi, tuna vikao vya sheha vya kijamii. Vyote hivyo vinatuhusu, ndo kazi ya mafunzo. Sehemu ya tatu ndo kazi pia ulinzi na usalama katika eneo letu la tawi la Jumbi.
Akisoma risala, Omar Rajab amesema wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika tawi ikiwemo kompyuta, vifaa vya kufanyia kazi pamoja na ukosefu wa vyoo.
Ukosefu wa vifaa vya kutendea kazi ikiwemo television, spika na vifaa vingine vya kufundishia, kwani walimu hulazimika kutumia sauti kubwa kwa ajili ya kusomeshea wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii jumla vijana 110 kati ya wanaume 40 na wanawake 70 wamekamilisha mafunzo hayo, ikiwemo pia utatunuku kadi za chama, kadi za wazazi, kadi za umoja wa wanawake na kadi za vijana.
Nao wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliopata mafunzo ya itikadi wanasema,
Vijana tulioshiriki tumepatiwa kile ambacho tunakihitaji, na lengo si kupatiwa tu, bali pia kile tulichokipatiwa tukitumilie kwa maslahi ya chama na sio maslahi ya binafsi.
Kwa hiyo nimeona fursa hii kuitumia ni vizuri kwangu kuchagua chama ninachokitaka na ninachokipendelea ili kuzidi kuendesha gurudumu hili la kujiletea maendeleo katika nchi yetu.
Tunawafahamu hawajasoma. Niliwaambia mwe wenezi wenzangu, sio waje bila kuangalia umri. Hata kama una miaka 80 tunakuhitaji kwenye chama. CCM oye! Hata kama ulikuwa mwanachama wa ACT njoo hapa.
Kiuhalisia kupitia haya madarasa tumepata fursa kubwa ya kuwa wazalendo, kuitetea na kuilinda nchi yetu kwa udhati kabisa.
Sisi tunataka ACT urudishe kadi yao uingie kwenye chama dume. CCM oye! Wale ambao hawajapewa kadi hapa kwa niaba ya watu 12 hawa.
Furaha yangu kwa siku ya leo ni kupata kadi ya umoja wa vijana pamoja kadi ya UWT, kadi ya chama.
Zote hizi nitakwenda kuzilinda na kuzitetea
Ninafurahi kuonana na vijana wa Chama cha Mapinduzi wapya.
hapo awali nilikuwa mwanachama lakini sio mwanachama halali.
Shughuli hii ya kuongea na wanachama hawa imenifurahisha sana.
Lakini leo furaha yangu ni kwamba nimepata hizi kadi na nitaweza kuzilinda.
Sasa.
Wanachama 110 wa Chama cha Mapinduzi waliopata mafunzo ya itikadi na kupatiwa kadi ya wanachama ikiwemo kadi ya vijana, kadi ya UWT na kadi ya CCM, ambapo wanaume 40 na wanawake 70. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.